Ili kuboresha sera yake ya visa bila malipo ni kwamba ama bila malipo ilianzishwa Januari mwaka 2024. Kenya imechukua hatua za kuimarisha mfumo wa uidhinishaji wa safari kielektroniki ETA. Naibu Rais Kithure Kindiki aliongoza mkutano wa tathmini wa wizara mbalimbali uliolenga kuboresha taratibu na utawala wa mfumo huo. Hii inafuatia mwaka mmoja wa utekelezaji uliofanikiwa ambapo wasafiri wote wanahitajika kupata uidhinishaji wa safari mapema kabla ya kuingia nchini. Mkutano huo ulilenga kufikia maelewano kuhusu hatua za kuhakikisha urahisi zaidi kwa wageni wanaosafiri kwa biashara, utalii au shughuli za kijamii, huku ukilinda usalama wa taifa. Kenya inaendelea kujitambulisha kama taifa linalokaribisha na salama duniani.